Go to your corners and come out fighting. Good. Shake hands.
Edward Marshall ana mambo mengi, ananiambia hapana, mwendi hivyo. Nataka nidhamu. Nataka nidhamu. Umeona alipoanzia mapema kabisa.
Kwa sababu sio vita, huu ni
Kweli kweli.
Sio huu ni mchezo.
mchezo.
Maana yenyewe ni magladiator sasa, maana yake sasa mnakuja kuonyeshana umwamba.
Sawa sawa.
Hello Tanzania, hello Dar es Salaam. Ni fight time sasa imefika. Judge Edward Marshall akiwa anaweka mambo sawa, pambano la Intercontinental Super Welter. Ni mkanda huu ambao anautetea Hassan dhidi ya bondia Jose Carlos Paz kutoka Argentina. Round ya kwanza hapa leo sina haja ya kuongea mengi. Anajulikana Argentina yuko wapi na Mwakinyo anajulikana yuko wapi. Au
Ya, kweli.
Kabisa. Na kingine kinaonekana kabisa kwamba tuna asilimia nyingi za ushindi kwa sababu kuna mtu sikuwahi kumuona kwenye mapambano, lakini Nazamu mmemshawishi mpaka amefika. Namuona pale mzee wa Kariakoo, big respect na yeye. Naona amekuja kwa ajili ya baraka za kumtakia kila la heri Mwakinyo.
ngumi zinatembea, inabidi kuwa kuna umakini. Umeona kile ambacho alikuwa amekiongea Mfaume mapema, kile ambacho amekiongea Ibrahim Class, kwamba tatizo la tumbo lisiwe issue, lakini combination abadilike mchezo, sio
Ya.
Yeah.
katika lile eneo.
Ya kweli.
Ameanza vizuri Hassan.
Naona sasa ni kama kawaida anapiga tumbo kama kawaida chini atikisa anaangalia kwanza. Sasa tuangalie mchezo unavyoenda jinsi tuone jinsi unavyoendelea.
Anaonekana Argentina ana umakini wa hali ya juu.
Hassan akiendelea anapiga combination akiwa katika uwanja wa nyumbani, akiwa anashangiliwa, anapiga jab.
Ya Hassan ya score.
Ameweka mkono wake. Hii style anapenda kuitumia Mayweather. Nimeona ule mkono jinsi alivyoweka. Anajaribu anapiga combination, lakini Jose anaonekana kurudi na yeye, na anaonekana sio mbovu sana. Hassan anaonyesha kwamba mimi ni bora, tumbo langu aliko vibaya kiasi hicho, wewe piga, lakini mimi niko vizuri. Yaani kwamba kama utapiga ngumi za tumbo unaweza ukapiga mpaka ukachoka. Twende tupambane katika maeneo mengine.
Ya.
Angalia umakini ule, kila mmoja akiswing. Ni nadra sana kwa pambano la ubingwa watu wakaanza kwa kasi namna hii, lakini unaweza ukaona style ambazo wote wanakwenda nazo akiwa na swing, na Jose anaonekana ni mjanja sana kuweza kuziba tumbo lake, na tutawasikia hapa Ibrahim pamoja na Mfaume wakituelezea ni jinsi gani wanaiangalia hii round ya kwanza na jinsi gani Hassan amekwenda. Hassan anaonekana kubadilika tena, tofauti na mapambano mawili yaliyopita, lakini bado kuna jambo ambalo linaonekana lipo hapa Mfaume.
Nilichokigundua kwamba Mwakinyo aendelee kutumia jabu, anakubali sana jabu, na kingine kwamba bondia ana nguvu. Tunaona kapiga body punch, Mwakinyo ameweka gari, tumezisikia mpaka huko. Kwa hiyo awe na tahadhari, atumie sana jabu. Argentina anaitika jabu mpaka yeye mwenyewe anaona yeye kweli. Kwa hiyo Mwakinyo atulie, aanze. Mwakinyo amwanze.
Naam, ni pambano ambalo liko linaangaliwa Tanzania nzima hivi sasa. Mambo yanakwenda. Ibrahim Class, hatujamaliza round, lakini kipo chochote ambacho umekiona hapa mpaka kwa muda huu?
Ya, naona Mwakinyo anatumia akili sana, ana score jabu hiyo yani sipoe. Jabu iendelee vizuri kwa sababu anapiga jabu anaingia na kwa vizuri sana anaitumia vizuri.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo endelee hivyo hivyo yani na style hiyo hiyo, yani kwamba jabu isilale muda wote.
Naam, Jose ana mapambano 23 akiwa amepoteza 12, lakini Mwakinyo ana mapambano 18 kashinda 16, na hayo ndio matokeo ambayo iko nao. Round ya kwanza imekamilika. Sikia kelele za Watanzania ndani ya Next Door Arena. Ni Hassan Mwakinyo dhidi ya Jose Carlos Paz.
Jabu nzuri.
Naam, nipe tathmini hapo kabla tujarudi katika round ya pili.
Mwakinyo ana jabu nzuri, ana uppercut left hook. Kwa hiyo kama akizitumia hizi mara kwa mara, lakini awe na tahadhari pia, kwa sababu Argentina ana nguvu na anaonekana kabisa kwamba atakuja kufanya kazi. Asimdharau, apige jabu nzuri, apige saa zake, kwa hiyo itakuwa game nzuri.
Naam, Class.
Ya, nimeona kabisa hapa Mwakinyo anaendelea vizuri, ana score vizuri kwa makini naye jamaa mpinzani kwamba ana score vizuri, jabu yake ilali vizuri. Alafu anakipiga combination, anapiga tumbo nasi, anapiga chini body punch, anapiga juu. Kwa hiyo akili inafanya kazi. Azidi kuendelea hivyo hivyo.
Naona kwenye kona pale kuna masekandi wazuri, coach kaka yake Mwakinyo Hamisi pamoja na Amo.